Ya mapenzi hakuna nijua, bora kuacha tusije jela. Sina imani na wewe, sina imani hata nikikupa moyo wangu, sina imani, najua utauchezea. Sina imani na wewe, oh, sina imani.
Vagabondi.
Halo?
Hello Mr. Tinto.
Poa, vipi?
Mzima, sijui wewe.
Ah, nimeona namba ngeni. Jina please.
Usio na wasiwasi, utanijua tu.
Sio nisio na wasiwasi, naomba uniambie jina maana namba imekuja ngeni.
Nataka nikwambie kitu. Najua ulipo, upo kwako saizi. Umepumzika, umevaa singlendi nyeupe, pensi nyeusi ina michirizi nyekundu na kujua vizuri.
Hmm?
Na kujua vizuri mpaka ulalako. Kwa hiyo naomba baadaye tuonane. Nitakupigia simu nikuelekeze sehemu nilipo tuongee.
Haya, poa.
Sina imani hata nikikupa moyo wangu, sina imani, najua.
Dada, kama tulivyoongea, mwanangu ndo huyu hapa.
Ah, sawa.
Eh, huyu hapa anaitwa Ni.
Haya.
Hivi shemeji, haya maneno aliyokuwa anaongea alikuwa anamaanisha nini?
Hivi mimi hapa kwa umri niliofikia hapa ni kukosa kuwa na mtoto hata na mmoja?
Lakini hiyo ni mipango ya Mungu shemeji.
Hapana, hamna mpango wa Mungu hapo. Miaka 20 tunaishi ndani ya ndoa kweli, nashindwa hata kuwa na mtoto mdogo hata mmoja tu.
Wakati wa Mungu ukifika shemeji, mtapata.
Wakati wa Mungu ndio miaka yote hiyo.
Kwa hapo shemeji anataka mimi nifanyaje?
Yes. Mimi nataka uongee na dada yako. Mwambie bwana shemeji, mimi kanilalamikia na akaniambia kama kuna matatizo ya mila au kitu chochote kile, basi tuelekezane tufanye, kwa sababu kama ni mila watu si wanafanya bwana. Tunaona mababu wanakwenda wanatoa mambuzi huko, wanatoa ng'ombe, makondoo, wanachinja, vitu vinabarikiwa.
Mimi kweli wa kukaa na dada kumwambia hayo maneno atafikiriaje?
Ah, nenda kwa
Wow, ni jamani, ni ujambo? Jamani. Eh? Ni ujambo wewe? Eh, kazuri. Ujambo ni? Ujambo. Eh? Mzuri huyo. Eti dada. Eh, mzuri dada.
Nzuri kama babake.
Jamani. Babake yuko wapi jamani?
Mimi natakiwa nikae saizi hapa nisumbuliwe sumbuliwe, au anapita mtoto kaenda hivi kaenda hivi kaenda hivi, na mimi kidogo napata mali, nimemtuma mtoto maji, maka niletee nini, lakini tunakaa wenyewe humu ndani utafikiri madude gani? Hakuna kilio cha mtoto, hakuna kilio cha mbuzi. Lakini mimi kinachoniutia uchungu, nawaona ndugu, nawaona marafiki zangu ambao mimi katika ndoa niliwatangulia wana watoto. Ongea naye dada yako vizuri tu, mimi najua una elimu.
Elimu unayo, umesomeshwa vizuri. Kwa hiyo ongea na dada yako kwa umakini. Alafu unaambia tatizo linalomsumbua yeye ni nini.
Si anaweza akahisi natoka na shemeji. Ee Mungu wangu.
Yupo. Si yuko wapi?
Haya. Nitakaa naye.
Haya dada, nashukuru.
Eh? Mdada. Eh? Ali huyu.
Ali dadangu.
Wala hasumbui. Haya.
Kwanza alikuwa anamaanisha nini?
Sio kwamba labda anakataa kunipa mazingira, mazingira ananipa vizuri tu, tunanyoshana vinavyotakiwa.
Amna, nitaongea naye shemeji, usijali.
Naomba uongee naye, na ikishindikana tutajua tufanye nini, tutajua tufanye nini, tutajua tufanye nini.
Alama nyekundu hii hapa, natakiwa niwe makini. Kweli amejua kunishangaza. Yaani mimi niingilie masuala ya ndoa kiasi hicho? Wewe shemeji. Ah.
Nitakaa naye. Karibu mwana. Karibu ni. Eh?
Hakuna nijua, bora kuacha tusije jela. Sina imani na wewe, sina imani hata nikikupa moyo wangu, sina imani, najua utauche.
Habari Mr. T.
Safi, mambo?
Poa. Mr. T, samani.
Bila samani.
Kwa jina naitwa Radium. Mimi nilikupigia simu nikamwambia tuje tuongee.
Okay, kumbe ndio nipigia simu?
Ndio.
Nakusikiliza, unasema?
Nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Sawa sawa. Sasa mimi nina swali nataka nikuulize.
Haya, niambie.
Naomba uniambie ulijuaje jina langu na namba yangu ulitoa wapi, na ulijuaje kama mimi nimevaa singlet nyeupe na pensi nyeusi na mchirizi mwekundu?
Wifi, kama nilivyokupigia simu, mimi nimekuja. Wifi, hapana. Mbona mdogo wako ni anagubu hivyo? Ni anagubu yule mwanaume sijawahi kuona. Yaani jana ni wamegombana na dada usiku kucha. Uwezi amini. Alafu mbona kama vile ana mambo ambayo hayaeleweki.
Mbona leo umekuja hivyo?
Ndio maana nakwambia samahani.
Okay, bila samahani.
Mimi nakujua vizuri.
Ulinijua wapi?
Ndio nakwambia samahani. Yaani mimi nakujua vizuri. Hadi unakokaa. Kana usina mchumba wewe?
Ndio naye.
Ndio maana nakwambia nakujua vizuri.
Nakusikiliza, unasemaje?
Mimi nilikuwa nakwambia hivi. Mimi najua unifahamu, lakini we nakufahamu.
Sawa.
Mimi ni mzazi mwenzio.
Eh? Yaani mzazi mwenzangu vipi hapa?
Kivipi?
Eh.
Kana uje kuota ndoto aina yoyote?
Ndoto naota nyingi mimi.
Uje kuota ndoto mtoto?
Nishe kuota.
Sasa yule ule moto ni mwanao.
Yaani kwani nikoje? Mimi nakwambia ukweli. Ah, mdogo wako kwa kweli hapana. Kile ni kisirani au huko kwenu ndo mpo hivyo? Yaani ni mkorofi jana nini? Hapana, usiku ule hatujalala. Sio poa, ni anagubu.
Ni wewe au?
Hivi unavutaga bangi?
Hapa sivuti.
Pombe unapiga?
Sipimi.
Mimi sikujui, sikufahamu, ndo nakuona leo. Wewe umezaa na mimi mtoto gani? Mtoto jiwe au mtoto gani?
Kwani je kuota ndoto kama una seksi na mchumba wako?
Ndoto ndio nishakuota.
Yaani sasa hiyo kwa sio mchumba wako, bali kopo ni mie nimevaa uhalisia wake.
Au sio?
Ndio.
Yaani nimeota natembea na mchumba wangu, kumbe yule sio yeye, ni wewe ndio umevaa uhusika wake.
Yeah.
Wewe dada, mimi unaigiza. Sikiliza bwana, mimi sitaki drama hizo. Hizo drama wanacheza kina Badi, kina Motela, kina nani, sio mimi. Kina Rambo huko, kina Shorkani, sio mimi. Sawa, acha shobo.
Sio shobo, nakwambia ukweli.
Unafananisha.
Ni mimi huyu huyu. Kagombana sana jana na dadangu. Ni wamebishana, afu wanachobishania hata sikielewi. Kwanza anaongea na vitu hata havionekani. Wewe mule ndani kuna watoto? Jana alikuwa anaongea na watoto. Anafukia watoto usiku kucha. Wamegombana na dada.
Wifi. Yaani kunipigia kote simu, kukaa hapa, kukusubiri wewe, ndio nakuja kunieleza mambo hayo. Au leo umekunywa wifi yangu?
Wifi yangu niambie.
Mimi sielewi. Kwani kitu tunachoongea hapa wifi ni kitu cha ajabu? Mimi nasema ukweli. Yaani hizo nguvu anazotumia kugombana na dada, wangekuwa wanazitumia kitandani, wangekuwa washapata mtoto.
So kwa gani mimi sije kukuona sasa, sikujui mimi ndo nakuona leo, na niambiaje mimi mwezana mimi? Babu acha shobo. Wewe vipi? Umetumwa?
Sijatumwa.
Sasa niseme kwa kitu kimoja. Wewe unitapeli ufanyeje, ila mimi kwa ninavyojua mimi sijawahi kuzaa na mwanamke yoyote. Sijawahi kufanya mapenzi na mwanamke aina yoyote. Sasa basi, kwa taarifa yako, hizo taarifa zako za kusema umezaa na mimi toa. Kweli nimeota mtoto lakini mtoto simjui na sijawahi kumuona live, na wewe sikujui, tuheshimiane.
Wewe una mtoto jina lake anaitwa nini?
Au sio? Kuona mtoto shamba na jina kabisa la mamangu.
Ndio.
Ude vipi huyu? Mimi nikuona wapi sasa ndugu yangu? Mbona huyu mkweli sio mkweli tu wewe sana toka kama nakupenda bwana na nikikuona mimi nazimika. Sio unaanza kuleta shobo za kijinga jinga hapa babu. Unajua nakuheshimu sana mpaka nimefika hapa.
Wifi, mbona ndio sikuelewi? Mbona ni mambo ya chumbani?
Sawa, lakini inahusika pia. Mimi nakwambia kwa sababu wewe ndo dada yake anagubu shemeji anagubu. Wewe unaweza kugombana na mtu usiku kucha.
Ndio najua.
Inaonekana umeachwa wewe. Sasa stress zako unataka uniletee mimi, si ndio?
Sijaachwa mie. Kwa sababu mume wangu ni wewe. Ndio tumezaa wote. Na mtoto anaitwa nini? Ndio maana nimekuambia uje tuongee.
Hivi wewe dada, mbona matatizo sana hivi? Unanitafuta? Unasema kama mume wangu ni wewe, mchumba wangu akisikia hizo habari mimi nitampeleka wapi? Acha dharau basi.
Sasa dharau za nini?
Alafu kitu kingine acha shobo. Mimi sitaki shobo. Umependa kala nyeusi nini mwanangu? Au sio?
Ndio hivyo nakwambia.
Acha shobo.
Shobo za nini?
Meza mimi unanijua mimi.
Nakujua vizuri na tumezaa mtoto mmoja.
Sawa wifi, ila sasa nakutuma hivi. Nenda kamwambie dada yako afanye juu chini apate mtoto. Bila hivyo tutakachokifanya asije akatulaumu.
Na mwingine anakuja.
Acha shobo. Utagombana sasa hivi.
Za nini? Sasa tugombane naye.
Acha shobo.
Mapenzi huwa yanaga utaalamu, yani tu lazima umizwe. Ona yamenichosha mapenzi, tena haimaanishi siwezi. Nishalia sana na mengi, bora nimehitimu mapenzi. Kudekeza tuna
Ufinei.
Samahani, umeniitaje?
Nimekuita Ufinei.
Huo wifi umekuja kujaje?
Mimi naitwa Radia, ni wifi yako, nimezaa ndugu yako.
Kwani imekuwaje mpaka nikabaki na huyu mtoto? Sawa, mtoto nitaishishije naye? Huyu dada nimemwamini tu, kaniachia mtoto, sijui ndugu zake wala nini.
Umezaa?
Ndio.
Makubwa haya. Huyo mtoto ana umri gani?
Anakaribia mwaka. Ndio.
Mbona mimi sikujui? Sijawahi hata kutambulishwa hata siku moja. Na hayo masuala ya mtoto kwanza ndio mapya kabisa, sijawahi kuambiwa chochote.
Likitokea la kutokea, nitaenda wapi mimi? Mbona haya majanga nayo? Itakuwa kuwaje sasa? Japokuwa visenti ananipa, lakini do, kwani simpeleke kwa baba yake? Hebu ngoja akija nimuulize, kwani simpeleke kwa baba yake? Hebu ngoja akija nimuulize, maana likija kutokea la kutokea mimi nitasema nini?
Hata kama kakaangu ana mtoto.
Huwezi nifahamu kwa sababu mimi na mambo yangu.
Una mambo yako. Kakaangu anayajua haya yote?
Anayajua.
Yeye anajua kabisa kwamba mmezaa mtoto.
Ndio mtafuta ukae naye. Ila anajua.
Sasa kama anajua kwa nini hajaniambia?
Maana huyu ni binadamu naye, familia yake sijui, yeye anasema ananifahamu. Na nimempokea tu, sasa sasa nimempokea pokeaje? Hebu akija nimuulize kwanza baba yake yuko wapi?
Bora nimehitimu mapenzi. Kudekeza tunadekeza na vichenchi tunatoa, lakini bado tu unayempenda utambembeleza na huyo ndo atakuumiza. Ndo maana maumivu hayaishi. Haya mapenzi hakuna anejua.
Kwa hiyo mimi nimekuja, lengo langu nijue. Yosu na wifi mwingine ameshalipa mahali na karibia kuoa sasa. Kwa hiyo nimekuja mnifahamu kuwa na mtoto wenu na anaitwa ni jina la mama yako.
Balaa hilo sasa. Leo leo
Haya mapenzi hakuna nijua, bora kuacha tusije jela. Wala sina imani na wewe, sina imani hata nikikupa moyo wangu, sina imani, najua utauchezea. Sina imani na wewe, oh, sina imani. Oh.
Una nguli yule kusema mapenzi utafunzwa shuleni. Naweza kupendwa India ukaja kutendwa na Mjapani. Aya mapenzi hakuna nijua, bora kuyaacha tusijenda jela. Haya mapenzi hakuna nijua, bora kuyaacha tusijenda jela. Sina imani nawe.